Mpya 2025. Na wakati mwaka unakaribia kuingia, Mungu alisema na sisi akatupa neno ambalo tumeingia nalo mwaka huu, na tumeendelea kuthibitisha kwa namna mbalimbali kutoka kwa watu wa Mungu wa hapa Yerusalemu, nje ya Yerusalemu, kwamba chakula hiki cha kiroho alichotupa kuanza mwaka nacho ni chakula sahihi kwa ajili ya maisha yetu. Baadaye Mungu ana mambo mengi ambayo anapenda kuzungumza na sisi. Kwa hiyo Jumapili hii ya tarehe 19 mwezi wa kwanza 2025 tunaendelea na sehemu ya tatu, part 3, sehemu ya tatu ya somo letu lenye kichwa kinachosema mwaka wa Bwana uliokubalika au uliokubaliwa. Sehemu ya kwanza ya tarehe 5 mwezi wa kwanza 2025, mwaka wa Bwana uliokubaliwa, tulipata neno kwenye huo mwaka wa Jubilee ambalo tulianza nalo la upatanisho. Na neno hilo la upatanisho lilikuwa linamhusu Yesu, hata kama lilianza wakati wa Agano la Kale. Nafahamu Agano la Kale ni picha ya Agano Jipya. Kuna mambo yametokea Agano la Kale, lakini ilikuwa ni picha, ni unabii wa mambo yatakayokuja wakati wa Agano Jipya. Kwa hiyo tulimaliza hiyo sehemu ya kwanza ya upatanisho. Tulisimama katika neno upatanisho, Jubilee, miaka 50, mwaka wa Bwana uliokubalika au uliokubaliwa, ilikuwa ni mwaka wa upatanisho, kwa sababu vitu vingi vilianza upya. Upatanisho ulifanywa katika jamii kwa taifa la Israeli. Lakini sehemu ya pili ya Jubilee au mwaka wa Bwana uliokubaliwa, tuliangalia kipengele kinachosema uhuru na kurejea kwenye miliki. Uhuru na kurejea kwenye miliki, ambalo sasa lilikuwa ni somo la wiki iliyopita, Jumapili iliyopita. Lakini kichwa kikubwa, mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Na tuliangalia jinsi ambavyo Mungu aliweka utaratibu katika taifa la Israeli kwamba baada ya miaka 50 watu waliokuwa watumwa, wengine wako kwa ndugu zao wenye uwezo, wengine wako kwa mataifa mengine, waliokuwa watumwa, Mungu aliweka utaratibu. Baragumu ilipopigwa baada ya Sabato 7 mara 7, basi kila mtu alipaswa kupewa uhuru. Na wale ambao walikuwa na watumwa hawakuhitaji kuandikiwa barua, hawakupelekewa mwenyekiti wa mtaa akawaambie. Baragumu ilipigwa, tarumbeta ilipigwa, na wote walipoisikia walitambua ya kwamba hii tarumbeta, hili baragumu ni la mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kwa hiyo hata kama watumwa wenyewe walikuwa wamejisahau, mabwana zao waliwaambia, huu ni wakati wa kuachiwa huru, ondoka hapa, usiniletee shida. Haleluya jamani, haleluya! Waliondoka, walirejea kwao, waliwekwa huru. Na katika uhuru huo, wakati wanarejea, walirejea kwenye miliki zao.
Na miliki zao nilieleza Jumapili iliyopita, kulikuwa na mambo mawili. Miliki ilikuwa na maana ya mali walizokuwa nazo pia wakati wako kwenye ukoo wao, lakini maana ya pili ni kwamba wanarudi nyumbani kwa ukoo wao. Mtu amekuwa mbali huko, amekuwa mtumwa, anarudi, kwa sababu wakati wanaondoka katika hali ya utumwa hata mali zilisambaratika. Lakini wakati wanaporejea, hata kama mtu mali yake ilikuwa imechukuliwa, lazima arudishiwe. Anarudi nyumbani na mali yake anarudishiwa, na anarudi kwao. Kwa hiyo maisha yanaanza upya. Na nilieleza maana ya huo uhuru, jinsi lilivyotumika neno la ukombozi. Kwanza kabisa watu ambao walikuwa wameuzwa, walikuwa wamenunuliwa, walikuwa ilibidi wakombolewe. Kama mtu ana ndugu yake ni mtumwa, ana uwezo, anaenda analipa kiasi kinachohitajika na mkomboa ndugu yake. Au kama mtu amekuwa mtumwa lakini Mungu amemsaidia, amefanya shughuli, ana uwezo, alikuwa anajilipia mwenyewe, anajikomboa, alafu anarejea kwao. Kwa hiyo kulikuwa na neno ukombozi, na neno ukombozi hilo hilo ndio maana Yesu alisema mwaka wa Bwana na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, kwa sababu ndani ya mwaka wa Bwana uliokubalika kulikuwa na ukombozi, na ndicho kilikuwa kinamleta Yesu kwa ajili ya kutukomboa. Kwa hiyo wakati alipopewa chuo cha nabii Isaya kusoma, alitafuta mahali palipoandikwa Roho wa Bwana yu juu yangu, na mpaka ule wa 19 anasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ndio huu mwaka wa Bwana uliokubaliwa ulikuwa umemficha Yesu mle na kazi atakazozifanya na mambo atakayoyashughulikia. Na ndio maana tunajifunza neno hili. Yaani ndani ya mwaka uliokubalika zimo huduma za Yesu, imo kazi ya Yesu, hata kama ilikuwa wakati wa Agano la Kale. Kwa hiyo B yetu au sehemu ya pili yetu ilikuwa ni uhuru na kurejea kwenye miliki. Na wakati namalizia Jumapili iliyopita niliwapa mfano wa mwana mpotevu ambaye anajulikana hivyo, jinsi ambavyo aliondoka nyumbani kaenda katapanya mali kule, kaishi maisha yasiyofaa, na baadaye alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi wako kwa baba yangu wanakula na mimi nakufa na njaa hapa. Akasema nitarudi kwa baba yangu. Wakati huo alikuwa anatumikia kama kibarua, kama mtumwa kwa tajiri mmoja, analisha nguruwe. Hali ikambana mpaka akawa anatamani chakula kile cha nguruwe. Akasema haiwezekani, narudi kwetu, narudi kwa. Kwa hiyo ilikuwa ni mfano wa kurejea kwenye miliki yake, wa kurejea nyumbani. Na huu mfano aliutoa Yesu mwenyewe. Aliutoa Yesu mwenyewe. Na nikasema ya kwamba kwenye mfano huu wa huyu mwana mpotevu unazungumza vizuri sana juu ya upendo wa Yesu na rehema za Yesu anavyoweza kuwapokea watu ambao wameenda mbali na imani. Na mnakumbuka niliwaambia kwamba mwaka huu nilivyosikia moyoni, Mungu anakwenda kuwarejesha watu walioondoka, waliotawanyika, walioacha imani, waliokorofishana. Kuna upatanisho mwaka huu. Kuna reconciliation mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Watu watapatana, watu watatengeneza maisha yao. Watu, zile familia ambazo zimefarakana zitajengwa upya. Ni neno la kinabii kabisa, ingawa liko tu kwenye Biblia, lakini linakuja kwa wakati huo. Kuna vitu vitatokea, maridhiano yatafanyika, watu watarudiana, watu waliochukiana muda mrefu watakumbatiana. Ni mwaka wa Bwana uliokubalika, mshangilie Yesu. Mwaka wa Bwana uliokubalika. Na nikawaambia kwamba neno hili halitagusa jamii ya kanisa tu, itagusa mpaka nje, kwenye jamii ya nje. Jana mmesikia Gaza huko na Israeli, nini kimetokea? Mnaofuatilia, kuna nini kimetokea? Vita ya Israeli na Hamas, nini kimetokea? Imesimamishwa hiyo vita kwa maridhiano, wamekaa mezani, wameridhiana, Wamesitisha vita. Tuendelee kuombea hilo jambo lidumu. Na mateka wamerudi kwa kukaa. Mimi hiyo inanipa faraja sana. Nipa faraja sana. Na kuna vitu Mungu ataendelea kuvifanya vingine. Sasa kama anafanya hivyo duniani, ndani ya watakatifu ni zaidi sana. Leo part 3 sasa, sehemu ya tatu ya mwaka uliokubaliwa. Tunakwenda kuangalia kipengele hiki ambacho ndio subheading. Ni somo linalofuata, lakini chini ya kichwa cha mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kichwa kinasema madeni kufutwa na ardhi kurudishiwa, au na ardhi kurudishwa kwa wamiliki asilia wa familia. Madeni kufutwa na ardhi kurudishwa kwa wamiliki asilia wa kifamilia. Ukiyasoma maneno haya unaweza ukafikiri Yesu hayumo humo. Yumo hapo, yuko hapo. Yuko kwenye madeni hayo, yuko kwenye ardhi hiyo. Wewe nifuate tu. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Madeni kufutwa na ardhi kurudishwa kwa wamiliki asilia wa kifamilia. Mwaka wa Bwana uliokubalika ulihusika na hayo. Baragumu ilipopigwa mwaka wa 50, sabato ya 50, maana zilikuwepo sabato baada ya miaka 7 inaitwa sabato. Miaka 7 sabato. Kuna mengine yalifanyika kwenye sabato ile moja. Yaani unaanza mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, ile wa saba inakuwa sabato moja. Sasa baragumu lililopigwa wakati wa Jubilee lilikuwa linachukua sabato 7 ambayo inaleta mwaka wa 50, na hiyo ndio ilikuwa unaitwa mwaka wa Bwana uliokubalika, ingawa na sabato zile zingine ndani kwa ndani zilikuwa zinatembelea mle mle kwenye mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kwa hiyo mwaka wa Bwana uliokubaliwa, madeni yote yalifutwa. Na usije ukafikiri ninatetea watu ambao wamekopa au wamekopeshwa hawataki kulipa. Jipange kulipa madeni yako. Hiyo ndio taarifa ya kwanza. Nitalifafanua neno la Bwana. Neno la Bwana halijipingi, limenyoka, liko sawa sawa. Lakini mfumo uliokuwepo, utaratibu uliokuwepo kwa Israeli kwa wakati ule alivyotembea nao, ingawa wakati wanatembea na Mungu mambo mengi yalikuwa yanaashiria yale yajayo ya Agano Jipya, na alikuwa yana point kwa Yesu atakayekuja na kazi atakazozifanya. Baada ya utangulizi huo, sasa andika mistari hii ifuatayo, maana wengine hawako kwenye YouTube wala wapi. Wewe andika nukuu ili upate kumbukumbu ya hili somo. Mistari utakayoisoma, Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 11. Lakini vile vile tutasoma Walawi sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 7, alafu tutaruka na tutasoma na mstari wa 23. Walawi 25 mstari wa kwanza mpaka wa 7, alafu tutaruka tutasoma na wa 23. Lakini weka kumbukumbu pia mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 17 mpaka wa 24. Hii mistari tunaweza tusiisome yote, lakini inakupa wewe kufuatilia baadaye vitu vingine ambavyo nitakuwa sijaweza kuvielezea, lakini vinatiririka kwenye somo hilo hilo.
Mambo ya Walawi 27 mstari wa 17 mpaka wa 24. Nataka tuanze na sehemu ya kuachilia wenye madeni, na ilikuwa ina maana gani katika maana ijayo katika huduma ya Yesu Kristo. Tuko pamoja watakatifu wa Yerusalemu? Safi sana. Tusome sasa Kumbukumbu la Torati kama unayo Biblia yako hapo. Na kwa kuwa haya ni mafundisho, ninapenda sana kuwapa misitari. Mahubiri unaweza ukasoma mstari mmoja ukafunika Biblia ukabaki unaunguruma tu. Lakini mafundisho najaribu kukuonyesha wapi unaweza ukayapata haya tunayojifunza, ili yaweze kukusaidia na hata unaweza ukawasaidia na ndugu zako pia. Kumbukumbu la Torati 15. Naomba tuanze ule mstari wa kwanza. Tunaanza na kuachilia wenye madeni. Tusome. Biblia inasema kila miaka 7 mwisho wake fanya nini? Fanya nini mlio na Biblia? Fanya maachilio, maana yake samehe. Achilia msamaha kila baada ya miaka 7. Hiyo ni sabato moja. Sasa ukizichukua zile 7 mara 7 unapata 49, na mwaka unaofuata ni jubilei. Na jinsi ya maachilio ni hii: kila mkopeshaji na kiache alichomkopesha mwenziwe, wala asimlipize mwenziwe wala nduguye, kwa kuwa imepigwa mbiu ya nini jamani? Imepigwa mbiu ya nini watakatifu wa Yerusalemu? Imepigwa mbiu ya maachilio ya Bwana ya mwaka wa jubilei. Kipigwa, achilia. Hata kama ulikopesha, ilikuwa ni utaratibu Mungu ameuweka, na walikuwa wanatembea nao, na uliwafaa na ulilifanya taifa liende kwa uwiano. Wenye nacho na wasio nacho walikuwa wanabebwa na ndugu zao ndani kwa ndani. Na Mungu alitaka kufanya hivyo, atende haki hata kwa watu waliokuwa wanaitwa masikini, na wao wakae katikati ya ndugu zao kama watu ambao ni jamii moja, hata kama hatuwezi kulingana mpaka Yesu atakaporudi. Mwingine amepewa hivi, mwingine amepewa hivi. Hiyo ni kanuni itaendelea. Waliambiwa hivi, usiache kumkopesha ndugu yako, maana ulikuwa utaratibu, msaidie. Na kwa sababu Mungu alikuwa ameweka utaratibu hivyo, akawaonya akamwambia kwamba sasa usije ukamfumbia mikono ndugu yako ukamnyima, na uwezo huo unao, halafu yeye akamlilia Mungu kwamba fulani ameninyima na anacho, na wewe Mungu ulisema tusaidiane. Akilia namna hiyo inageuka kuwa dhambi kwa wewe ambaye ulitakiwa msaidie ndugu yako. I say, ingekuwa na leo namna hiyo, muulize jirani yako, ingekuwa na leo namna hiyo inakuwaje? Tungekopa kila mahali. Maana akitaka kukunyima, unajua itakuwa dhambi juu yako. Itaka kukunyima tu namwambia, angalia, itakuwa dhambi juu yako. Kwa hiyo Mungu aliweka utaratibu, na bado nasisitiza, kwa sababu tunajifunza hili somo linatupeleka kwa kazi za Yesu. Usifikiri ya kwamba nakutetea wewe ambaye ulikopa kihalali halafu hujarudisha na muda umeenda sana. Ninachokushauri, jipange kufuatana na mapatano, maana unapaswa kuwa mwaminifu kwa ahadi yako ya kukopa kwako, iwe kwenye benki iwe wapi, rudisha.
Mimi nina matukio mawili ambayo nimeshiriki kusaidia nyumba zinataka kuuzwa za watu kwa sababu ya mkopo wa benki. Miaka ya nyuma, siwezi kutaja na hakuna haja ya kutaja. Ndugu yetu mmojawapo hapa hapa Tabora, mwaka nakumbuka ilikuwa mwaka 80 kama 87 kuja 88, 88 mpaka 89. Alikuwa amekopa benki. Kati ule benki ilikuwa moja tu, NBC. Zingine zimekuja baadaye, CRDB imekuja baadaye. Na kulikuwa na benki ya nyumba pale TRA, ndio kulikuwa na benki moja ya nyumba inaitwa. Sasa akakopa hela mwenzetu wa wakati ule. Akakopa, akasema nataka kufanya biashara, akanunua vitu fulani akaenda navyo Kenya. Alipofika kule akakuta soko limedondoka, limeshuka. Hakupata alichokihitaji, hakupata sawasawa na utashi wake. Akarudi. Aliporudi, wakati wa kurudisha ule mkopo umefika, anatakiwa arudishe. Benki wakamwambia kabisa kwamba ikifika tarehe fulani tunakuja kuuza nyumba. Jamani, ni hapa hapa Tabora, tunataka tuuze nyumba yako. Alihangaika. Mtumishi wa Mungu huyo akahangaika. Hangaika. Bahati nzuri akanijulisha na mimi. Wakati ule ninafanya kazi Kimahama hapa, ile ya zamani inaitwa Literature Center Kimahama, Kimahama hapa, kama mkurugenzi wa Kimahama. Kaniambia, kijana wangu nina shida 1 2 3. Inataka kuuzwa kabisa. Wanakuja lini? Akatuambia wiki moja tukipoteza nyumba inauzwa. Nikajipiga piga mwenyewe, nikawapigia marafiki, watu wa Nkinga niliwashirikisha wengine. Sio Mpuya. Wapo, ningeweza hata kuwataja majina wengine mnawafahamu, sitaji majina. Nikawashirikisha. Kuna nyumba ya mtumishi inataka kuuzwa. Nikaweka cha kwangu pale na wengine wakaweka na wengine wakaweka. Hapa hapa Tabora washirika wengine wakashiriki kusaidia nyumba isiuzwe ya ndugu yetu. Zikatosha, kampelekea na nikamwambia waliochanga ni wakina fulani na wakina fulani, tukampa, akaikomboa nyumba. Mpaka leo nyumba ipo. Tumshangilie Yesu kwa makofi mengi. Tukio lingine likatukia cheo. Lenyewe sio la muda mrefu sana, labda miaka 4 5 imepita. Cheo hapo. Shirika mmoja akakopa benki, wakaweka hati ya nyumba, kakubaliana atarudisha. Wakaungana na mtu mwingine. Na unafahamu haya mambo ya kuungana ni lazima tuwe waangalifu. Ninaenda naweka sawa vitu vingine humu humu ndani kwa washirika humu. Lazima uhakikishe unayefanya naye hicho unachotaka kufanya mnaaminiana sawa sawa. Asije akawa mwiba kwako mkaanza kukwaruzana. Wameweka hati ya nyumba benki, wakati umefika. Nakumbuka nilikuwa cheo kwenye kikao. Mume wake sasa, kumbe jana limepita tangazo kabisa, wanatangaza wanauza nyumba. Yule mama mke wake sasa hakulala. Akaja, tuko kwenye kikao. Nakumbuka alikuwa kwenye kikao asubuhi pale. Mchungaji, nataka nikuone ofisini. Akasema kuna nini huko kwa washirika huko? Nataka nikuone baba. Na nimeanza na kikao pale. Nikamwambia jamani kuna dharura. Kaingia pale ofisini. Mama wa watu analia. Baba tuokoe. Nyumba inauzwa. Nyumba baba yetu inauzwa. Tutakuwa wageni wa nani baba? Sasa mimi niliwashauri mkakope. Bwana unamlilia mwingine. Yesu akawaambia mliliane ninyi kwa ninyi. Sasa wewe ni baba wa wote, unafanyaje sasa hapo? Nilichokifanya nikauliza kiasi gani? Yaani baba ukikawia leo hii jioni wanakuja kabisa baba. Wanakuja kabisa mtumishi wa Mungu. Mama analia pale. Kainua nikampigia Anaenda mitaani, anaenda analilia mpaka wachungaji. Nikamuuliza, wewe mke wako yuko hapa, ni kweli nyumba inataka kuuzwa? Baba, ni kweli, niliona aibu. Unaona aibu? Nyumba itaenda, itatembea hii. Jamani, niliacha kikao kwa sababu kile kiwango nilikuwa na neema nacho. Niliacha kikao, nilienda benki nikachukua hela kwenye akaunti yangu nikampa yule mama, kimbiza hii hela hapa hapa Chewa hapa. Kakombolewa mpaka sasa ipo. Na watu wakati mwingine wanakumbuka, hivi baba, tutakupa nini? Umetukombolea nyumba. Naambia mimi nahitaji tu maombi, hamhitaji kunipa chochote, lakini maombi yenu nayahitaji sana, nayahitaji sana, sio kitu kingine. Baadaye sasa nisikilize, nikaanza sasa kuambia mnirejeshe sasa na mimi, si nimewakomboa. I see. Yale yale ya benki na mimi yakanikuta. Sasa mimi siwezi kusema nakuja kuuza nyumba yenu. Ndio nikaanza kutokotea mtumishi wa Mungu. Sasa yaliko kwenda niachie mimi mwenyewe. Israeli waliambiwa, saidieni ndugu zenu masikini, na ninyi mlikuwa watumwa Misri. Aliwaambia hivyo, nikawakomboa, mlikuwa watumwa. Ndugu yako ukimuona yuko kwenye utumwa wa madeni, msaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio aliwaambia hivyo. Kwa hiyo Israeli Mungu aliitunza kwa namna hiyo. Wenye nacho sana waliwasaidia ndugu zao, wenye kiasi walisaidia ndugu zao, ambao hawakuwa nacho walikuwa wanangoja mwaka wa jubilei. Hapo walikuwa kifua mbele, ni kama wanasema mtatufanya nini, jubilei inakuja sasa. Walirudishiwa hata kitu ambacho walikuwa wamechukuliwa. Na Mungu alikuwa anatengeneza jamii baadaye ya watu ambao watakuja kukaa sawa na kutembea katika usawa na kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema madeni haya ambayo Mungu alisema na Waisraeli, sio kwamba tunatetea sasa uwe na madeni halafu usilipe, kwa sababu sisi hatuna mwaka wa Jubilee wa kwako hapa. Yesu alishamaliza ile kazi ya upatanisho, alishamaliza pale msalabani. Sasa ninakwenda kwenye pointi yenyewe sasa. Kwa nini Yesu akaliweka hili neno la madeni hapa? Linataka kutufundisha nini? Niombe tumalizie kwanza kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 10. Mpe kwa kweli, wala moyo wako usisikitike utakapompa, yaani yule ndugu yako, kwa kuwa atakubarikia Bwana Mungu wako kwa neno hili katika kazi yako yote na katika kila utakalotia mkono wako. 11. Kwa maana masikini hawatakoma katika nchi milele. Ndipo ninakuamuru na kukuambia, mfumbulie kwa kweli mkono wako nduguyo muhitaji wako, masikini wako katika nchi yako. Tungekuwa na muda tungeendelea, hiyo inatosha. Nataka nirudi sasa kwenye pointi yenyewe. Kila mara baada ya kupita miaka 7, Waisraeli walipaswa kusamehe madeni yoyote waliowadai Waisraeli wenzao. Na hiyo ilikuwa inatengenezwa daraja la kazi ya Yesu atakayokuja kuifanya wakati wa Agano Jipya katika ulimwengu wa roho. Sasa itatoka kimwili inakuja kiroho. Walitakiwa wajitambue kama ukoo mkubwa, yani Waisraeli, ambamo wale waliokuwa na pesa waliwasaidia wenzao waliokuwa na dhiki. Walikatazwa kumnyima mtu yeyote mkopo hata kama mwaka wa kusamehe umekaribia. Kwa mfano, ingeweza ikatokea kwamba mimi nakuja kukopa kwako, lakini Kesho kutwa. Na ninataka kukuazima lump sum kubwa ya kunisaidia, na Mungu ananiruhusu hivyo, naruhusiwa hivyo. Sasa usije ukafanya kosa ukaniambia unakuja kuazima na wakati unajua mwaka kesho ni Jubilee. Usije. Usije. Huo ulikuwa wakati ule wa Agano la Kale. Wakati ule alitaka watembee wakijua ya kwamba kila kitu ni mali yake. Na unaipata hiyo point? Mungu alitaka wajue ya kwamba kila kitu ni mali yake. Fedha na dhahabu ni mali yake. Wao wenyewe ni mali yake Mungu. Kwa hiyo aliweka uwiano huo katikati ya Waisraeli. Sasa unaweza ukashangaa, tumesoma kule juu ya kwamba Mungu aliwaambia Waisraeli, hamtakuwa masikini, mtakopesha mataifa. Lakini baadaye huku tumesoma ya kwamba masikini hawataisha katika nchi. Hapa anazungumza sasa kiujumla. Na iko hivyo. Na hapa sasa wale wanaofundisha mafundisho ya prosperity tu, ya mafanikio tu, huu mstari hawataki usome hata kidogo, kwamba masikini hawataisha katika nchi. Mimi nataka tu umuulize mwenzako hapo ulipo, tufanye ka homework. Huu mstari unavyosema ya kwamba masikini hawataisha katika nchi ni sahihi au si sahihi? Hebu muulize alafu nipe jibu. Muulizane hapo. Hii ni workshop sasa, ni washa, nimekuruhusu uliza. Haleluya! Mtu mwingine anaweza kuwa akafikiri, Mchungaji Shija unafundisha mambo gani sasa? Nisikilize mpaka mwisho, utapata kitu kikubwa sana. Ni kweli masikini hawataisha mpaka Yesu anarudi. Kama unabisha, funga siku 50, muulize Yesu mwenyewe atakuambia. Mpaka Yesu atarudi, tofauti hizi zitakuwepo. Mpaka parapanda litalia, tofauti hizi za maisha ya watu zitakuwepo. Na tutaendelea kusupport, tutaendelea kusaidiana, tutaendelea kuwabeba wengine mpaka Yesu anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waliambiwa hata kama mwaka umekaribia wa jubilee, kopesha, saidia ndugu yako. Na hapo walijichotea baraka wao wenyewe. Ukimkopesha mtu mwaka huu na mwaka kesho ni Jubilee, unapata baraka za ajabu, unakuwa mtoaji wa ajabu. Kwa sababu kwanza muda umekuwa mfupi na hawezi kurudisha, na hata wakati ule ambapo ilitakiwa kukomboa hakomboi tena, lakini hiyo umekuwa mtolea Bwana, mnamsaidia Mungu kuwatunza watu wake. Hata masikini ni watoto wa Mungu, unatumika na Mungu kuwasaidia wahitaji, maana Mungu wote ni wa kwake. Na hakuna uwezo kusema kwamba matajiri wana thamani zaidi mbele za Mungu kuliko masikini. Nani kakwambia? Wote wako sawa mbele za Mungu, machoni pa Mungu. Wewe si unawathamini matajiri zaidi, unawathamini wenye uwezo zaidi. Baba yetu wa mbinguni anawathamini wote, wote ni wa kwake. Wewe isome tu habari ya tajiri na masikini na Lazaro. Nikukumbushe tu hapa, Lazaro alithaminiwa na umasikini mpaka wa kwenda kuombaomba chini, lakini alikuwa wa Mungu. Anakwenda kule mbele ya safari, wanakutana na yule tajiri, anaomba mpaka tone la maji. Huyu aliyeitwa tajiri anaomba tone la maji, lakini huyu ambaye alikuwa masikini chini ya huyu tajiri anaomba makombo. Huyo yuko kwenye kifua cha nani watakatifu? Yuko kwenye kifua cha nani? Cha Na watu wanawatetemekea sana matajiri. Na sisi wahubiri siku hizi tuna majaribu makubwa. Wale matajiri wengine hata hawana maisha sawa sawa ya kiroho. Watu wenye uwezo, watu wenye vyeo, wengine wanapewa hata uzee wa kanisa kwa sababu ana cheo, lakini maisha yake hayako sawa sawa. Hiyo sio injili tuliyoipokea kwa wazee wakina Mzee Absalom na wakina Shimba, ya kusimama na watu wadhaifu, lakini kwa sababu ya status zao unataka kuwanyanyua. Mungu hanyanyui mtu kwa vigezo tunavyotafuta wenyewe. Mungu ana vigezo vyake. Masikini na tajiri ni wa kwake. Naona mnapiga makofi. Hebu tuyapige sawa sawa sasa. Naona upako wa kupiga makofi mnao kabisa. Na mimi tafsiri yangu ni kwamba ninachokizungumza mnasema sawa mchungaji. Si ni sawa? Ngoja niteremke sasa. Hayo madeni yalikuwa yanamaanisha nini sasa? Kwa nini Yesu amejificha humo kwenye madeni? Wenye madeni waachiwe. Sikiliza sasa. Yesu mwana wa Mungu alihusika katika kazi yake na huduma yake na mwaka wa Bwana uliokubaliwa, kwa sababu ndani yake, kwenye ule ujumbe wa mwaka wa Bwana uliokubaliwa, ndani yake kulikuwa na ujumbe wa kinabii kumhusu yeye. Ndani ya yubile kulikuwa na maachilio au msamaha, na huo msamaha ndio uliompeleka Yesu pale msalabani. Tumshangilie sasa sana sana sana. Ongeza makofi. Ndani ya yubile kulikuwa na maachilio. Ndio maana akawaambia na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Ulikuwa na msamaha, na alitaka waujue ule msamaha kuanzia Agano la Kale. Lakini sasa yeye alikuwa anakuja ambaye atatangaza msamaha bila kujali mtu yeyote wa rangi yoyote wa status yoyote. Alipokuwa pale msalabani amesulubiwa, akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Hebu tumpe Yesu makofi ya nguvu sana. Kwa hiyo Yesu alikuwa anauangalia ule msamaha atakao kuja kuutoa pale msalabani. Wakati anazungumza juu ya madeni, watu waliachiliwa. Maachilio haya leo sio maachilio yale ya Agano la Kale. Maachilio ya sasa ni kuachiliwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amelipa madeni yote. Mwambie Yesu amekulipia deni zote. Zote. Mimi sidaiwi Bwana. Inapokuja kwenye swala la kiroho mbele za Bwana, mimi sidaiwi. Mwokozi wangu alishalipa. Sizungumzii deni ulilolipa SACCOS, ulilokopa SACCOS. Zungumzii hilo. Haleluya. Hebu punga mkono watakatifu, punga mkono. Nimelipiwa. Na shetani anajua kwamba sisi tumelipiwa. Msamaha ulikwisha kutangazwa pale msalabani. Wasamehe. Si mnamkumbuka yule mnyang'anyi? Mnamkumbuka yule mnyang'anyi, wale wanyang'anyi wawili, si mnawakumbuka? Mwingine akaanza kukoroma pale. Kama wewe tuokoe sasa na utuokoe na sisi. Lile jamaa linalojua limekaa na nani hapo karibu, limekaa na mtoa msamaha hapo hapo, liko pale msalabani. Si likashtuka likasema, wewe humwogopi hata Mungu? Sisi tunahukumiwa kwa makosa yetu, huyu yeye hana kitu chochote cha kushtakiwa. Nikatumia tu neno moja, Yesu unikumbuke katika ufalme wako. Alikuanza kunena kwa lugha, shabalala baba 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 nikumbuke. Statement straight ya imenyoka tu. Bwana Yesu, achana na huyu, mimi tu naomba unikumbuke katika ufalme wako. Hebu tumshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele.
Appointment ya kumsamehe lini? Alipoomba msamaha pale msalabani, wako karibu na Yesu. Yeye anahukumiwa kwa makosa yake, Yesu anatufia sisi. Aliambiwa atasamehewa lini yule jamaa? Wengine hata hawajui hata hilo. Aliambiwa atasamehewa lini? Akaambiwa leo hii. Haleluya! Leo hii. Leo nakwambia leo hii, maana mtoa msamaha ni mimi. Mwaka wa Bwana uliokubalika ninao mimi mwenyewe. Ni mimi ninayesamehe, mwenye kuachilia ni mimi. Akamwambia leo hii utakuwa pamoja na mimi. Wapi? Leo hii tutasafiri pamoja. I say, nikiisoma hiyo namuogopa Yesu. Yesu anayo mamlaka ya kusamehe dhambi, ya kuachilia. Na hicho alichokuwa anakisema cha mwaka wa Bwana uliokubalika ilikuwa ni msamaha ndani ya madeni yale. Walipaswa kweli kuachilia madeni, lakini deni kubwa ambalo tulipasa kulilipa ni la dhambi zetu. Hakuna ambaye angeweza kulipa. Unadaiwa madhambi yote uliyoyatenda tangu ukiwa mtoto, tangu akili imeanza kuja. Yote lundo hilo unadaiwa, yasamehewe. Unayapeleka wapi? Unamwambia nani? Lakini kwa Yesu unapokuja, aliyetangaza msamaha pale msalabani, unapokuja kwake mara moja, instantly, kama moyo wako umefunguka. Unafahamu iko hivi kwenye masuala ya kusamehewa na Mungu sio mchakato. Mchakato ni kule kuukulia wokovu, lakini msamaha wa kweli kutoka kwa Yesu ni kufumba na kufumbua, dhambi zako hazipo tena, kwa sababu moyo wako, moyo wangu nimeumimina kwake. Ninapouweka moyo wangu kwake mara moja na nauona ni wa kweli, mara moja zile dhambi zinafutwa. Unabaki sasa mchakato wa mimi kuukulia wokovu, kutembea, ninaelewa hili ni baya, lakini msamaha ni pale pale. Ndio maana mnyang'anyi alichukuliwa mara moja, kwa sababu msamaha sio wa wiki ijayo, pale pale, hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watakatifu. Kwa hiyo Yesu Kristo aliposulubiwa pale msalabani, aliachilia msamaha. Aliachilia msamaha usiokuwa na masharti, mradi tu mtu akiri dhambi zake na kumwamini yeye. Hebu andika hilo andiko kwa wale mnaoweka kumbukumbu la Luka 23 mstari wa 33 na 34, mahali ambapo Yesu alisema uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Luka 23 mstari wa 33 na 34. Vivyo hivyo Yesu Kristo anatufundisha. Unaona, ninateremka sasa. Nimetoka kwa msamaha wa Yesu mwenyewe alivyotusamehe. Sasa ninateremka. Ninakuja sasa kwetu sisi. Vivyo hivyo Yesu Kristo anatufundisha kuwasamehe waliotukosea ili nasi tupate kusamehewa. Mojawapo ya mambo yenye masharti, yenye condition, ni msamaha. Ni msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende mara moja Mathayo 6 pale. Mathayo 6. Tuko pamoja watakatifu. Nashukuru kwa sababu mko busy mnafungua Biblia. Sawa. Sawa. Na mimi nimekuwa nikisema mna mchungaji ambaye anapenda kufundisha neno la Mungu. Mimi sipendi kuona mtu anajua kusoma na kuandika, anajifanya msomi, hana Biblia. Hilo sipendi kabisa. Wewe unamzidi Yesu. Yaani mtu yuko kanisani, haji na Biblia. Unayajua yote wewe.
Isije ikawa ni kiburi fulani. Na wasomi wengine hawaji na Biblia. Wao wana rekodi tu, wao ni kompyuta. No. Kwa washirika wa Yerusalemu tunaoweza, maana wengine hawawezi. Tunaoweza, nataka niwaone mna Biblia. Na hata ninyi wanamuziki niwe nawaona mnafungua Biblia kama Mwalimu Shukurani pale. Msijifanye wasomi kuliko sisi. Unaniita doctor, si nimesoma soma? Sasa mbona wewe huna Biblia? Tuache masiara. Amina. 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 Wanasifa muwe mnakuja na Biblia na nizione hizo Biblia. Sio mnatuimbia tu ninyi, tunafundisha hapa mmekaa tu. Mathayo 6 mstari wa 14. Nafundisha sasa sio tu kwamba Yesu anasamehe, na sisi tunatakiwa kusamehe sasa. Haleluya. Anasemaje? Mathayo 6:14. Kwa maana samehe. Samehe watu. Achilia watu. Yesu alitusamehe kutuwekea masharti. Wewe una masharti kibao. Asipofanya hivi hataona ndani. Asipofanya hivi anajisumbua. Halo. Samehe ili usamehewe. Watu wengine, nilipata ushuhuda wa mtu mmoja, tena yeye ilikuwa ni jambo zito kidogo. Niwape haraka haraka alafu tuendelee. Mtu mmoja akapata shida ya kifua. Kifua kikawa kinabana. Sasa kwa sababu alikuwa anatumia feni, akafikiria kwamba labda hii feni ndio inaleta kubana kwa kifua, akaacha kutumia feni, kinaendelea tu. Siku moja akawa kwenye maombi, anapoomba akapata neema, Roho Mtakatifu akamwambia, shida yako hii ya ugonjwa unaokutesa ni kwa sababu hujasamehe. Msamehe huyo ndugu yako huyo, utafunguliwa mara moja. Nawaambia nikiwa hapa madhabahuni, alikwenda akaomba msamaha, alipoomba msamaha, aliposamehewa akapona na kupona ugonjwa wake. Kuna watu wengine mna maBP humu. Sio maBP yote yanasababishwa na vyakula, mengine ni zile struggle. Una watu na mafaili ya watu ndani ya moyo wako. Utayaweza hayo mafaili? Utayaweza hayo mafaili? Achilia. Achilia. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nawafundisha mambo ya msingi sana. Achilia. Wewe si umeachiliwa? Wewe si umesamehewa? Ulifanya mangapi Yesu akakusamehe? Wewe ni nani usimsamehe ndugu yako? Na bado unataka baraka. Unainua mikono, tutauona mkono wa Bwana. Unaweza ukawa unasema tutauona, hutauona. Wewe kumbuka tu, Mchungaji Shija, mimi nafundisha kaneno, ninanyokaga hivi. Nanyokaga moja kwa moja ikusaidie. Maana siku hizi hata mahubiri ya kujipendekeza ni ya kutosha. Naweza tu nikawachagulia topic hapa ya mafanikio. Mtaanza na kunyanyuka kwenye kiti hapa wengine, kwa sababu hata nataka mafanikio. Nianze tu kujifanya na mimi ni nabii, nikuite hapa, hebu njoo hapa. Wewe Bwana ananiambia wewe baada ya miezi 6 utaenda Marekani. Watu wataanza kusogea kwangu, anasema na mimi nitaenda wapi? India. Safari moja mama mmoja kutoka kanisa sio la kwetu, wakati niko cheo, akaja akanijia. Walikuwa wamama wawili, kaniambia, Mchungaji Shija, tumesikia Mungu ana neno kwetu kupitia wewe. Yaani amewaambia mimi nina neno kwenu. Nikawaambia rudini mpaka niwaambie hilo neno nitakapolipata. Na ni miaka 10 iliyopita sijawaita mpaka leo. Maana sikuwa na neno. Nikiwa na neno, na ninyi mnajua, wale wa Yerusalemu wa zamani mnajua, nikiwa na neno kutoka kwa Bwana ninasema moja kwa moja. Iwe neno la maarifa, Liwe neno la kusaidia mtu. Kuna wakati Mungu alinituma nikiwa nyumbani Cheyo pale, niko ndani ya bafu ninaoga saa 12. Nimetoka kumsindikiza mke wangu anaenda Dar es Salaam kwenye treni. Niko ndani ya bafu ninaoga, nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia mtafute mtu fulani, yuko mahali fulani kwenye shule ya msingi, hajaenda kanisani miezi 3, nataka ukaongee naye. Jamani, nilimaliza nikamaliza kuoga, nikavaa nguo, nilimtafuta kwenye shule moja ya msingi hapa Tabora. Alishutukia anaambiwa kuna baba mmoja anakuita, yuko kwenye mwembe. Nilikuwa nimekaa kwenye mwembe. Alipokuja akaniona akashituka, anasema mchungaji, yeye sio wa Yerusalemu ila ni wa makanisa yetu ya hapa. Akasema mchungaji, umekuja ninapenda nikusikilize. Nikamwambia tu moja kwa moja, nikamwambia Mungu ameniambia hujaenda kanisani miezi 3 na una jambo ambalo limekutatiza. Mungu ameniambia mara moja tu rudi kanisani, lile jambo lako ambalo unalishughulikia au unalitabikia Mungu atalishughulikia, rudi kanisani. Pale alilia machozi na akasema umejuaje mchungaji, miezi 3 kweli mimi sijaenda kanisani na mchungaji wangu ninakoabudu hajui, hata hajaniuliza niko wapi. Nikamwambia rudi sasa kanisani. Alirudi kanisani. Nikiambiwa jambo nitakwambia, nisipoambia usinilazimishe nikuambie. Haleluya. Samehe. Mwaka wa Bwana uliokubalika, uliokubaliwa ulikuwa umejaa msamaha ndani yake. Na Yesu alikuwa anakuja ili atusamehe dhambi zetu. Na ndio maana akasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Maana ndani ya mwaka wa Bwana uliokubaliwa kulikuwa na msamaha. Umenipata sasa? Wangapi mmenielewa sasa? Maana wengine walikuwa nafikiri nazungumzia madeni ya Agano la Kale huko. Namzungumzia Yesu kwa reference ya Agano la Kale. Nilikuwa nafuatilia nikashangaa. Sala ya Bwana na yenyewe hapo hapo sura ya 6 Mathayo. Tumalizie hapo alafu niende kwenye ile sehemu ya ardhi kurudishwa kwa wamiliki wa asili. Kumbe nilipokuwa natafakari nikasema na sala ya Bwana na yenyewe pale ina neno linafanana na hiyo. Hebu tusome sala ya Bwana pale. Mathayo 6 mstari wa 9, tuanze hapo kusoma. Tusome wote, wale wenye Biblia tu. Wale ambao hawana Biblia watusubiri tumalize kusoma. 1, 2, 3. Basi ninyi saleni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Twende pole pole mstari wa 12. Utusamehe deni zetu kama na sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Tumshangilie Yesu kwa makofi makubwa. Hata kwenye sala ya Bwana kuna msamaha pale. Tumeuona? Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mstari wa 12. Kuna msamaha pale. Na ndicho Yesu alitaka kusema wakati anasema mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Msamaha. Mwaka wa Bwana uliokubaliwa ni wa maachilio, ni wa msamaha. Hakikisha unatembea katika neno la Mungu kwa kuachilia msamaha kwa kila aliyekukosea ili nawe uachiliwe. Jamani, tuache kuchezea neno la Mungu. Kuna watu wana maadui wa kudumu mpaka makanisani. Mbona unajitabisha namna hiyo? Shuka kwenye neno la Mungu, achia watu, samehe, achana nao hao watakukosesha baraka za Mungu, watoe kwenye moyo wako. Mahali fulani nilikuwa na fundisha kamoja ya makanisa yetu, nikaletewa ishu ya kwenye kwaya fulani. Akasema, mchungaji, kwa kuwa wewe ni mgeni hapa, Huwezi kuyajua yaliyoko hapa. Kwenye kwaya yetu tuna matatizo sana. Viongozi wetu hawaelewani wao kwa wao, na hili tulishalifikisha kwa mchungaji. Sasa wanataka kunichonganisha na mchungaji mwenyewe. Tulishalifikisha kwa mchungaji, lakini hajafanya lolote. Sasa tunaomba tusaidie. Unatusaidiaje sasa? Kwaya hawaelewani. Mimi nilimwambia tu hivi ya kwamba mkaelewane basi. Wasioelewana wanafanya nini? Wakaelewane basi. Nimemaliza, usiniambie tena mkaelewane. Na uwezo wa kuelewana mnao. Labda kama mmeasi. Kama umeasi huwezi kuelewana. Lakini kama bado Roho Mtakatifu yumo ndani yako, yuko very sensitive kwenye vitu vya ovyo namna hiyo. Lakini kama umekufa basi. Sababu Roho Mtakatifu yuko very sensitive. Yuko makini sana. Kukitokea kitu kibaya ndani yangu, mara moja Roho Mtakatifu ananiambia. Lakini kama ulishakufa ganzi, kutukana ni sawa, kufyonza ni sawa, na huku unaimba. Mhubiri mmoja wa Kidenishi alikuwa anatumia neno karakabahu. Mnamfahamu? Egon Falk. Karakabahu. Maana yake hiyo imekula upande ule mwingine. Mimi nilikuwa natoa tu mfano, sikuambii karakabahu, nasema lile ule mfano wa yule Denish. Tuwe serious na neno la Mungu. Hatujaahirisha kwenda mbinguni jamani. Kuna watu wataachwa na huduma wamefanya, na sisi wahubiri kama ninavyohubiri hapa, usanii umekuwa mwingi sana hata kwa wahubiri. Mimi nakwambia sasa. Kwanza nilikuwa nafanya huduma pale Kigoma pale Mwanga pale. Mchungaji akaruhusu kwamba wale wenye mahitaji kwa mchungaji Shija atakuwepo tena, tulikuwa na mke wangu. Wale wenye mahitaji mnaruhusiwa kumuona mchungaji, tukawa tunaombea watu pale. Akaja mama mmoja alieleza vitu vya kutisha kabisa. Alikuwa ameenda mahali fulani, kuna nabii fulani amepiga kambi pale, anafanya maombezi, na alikuwa anafanya maombezi kama daktari, ameweka na kitanda. Wewe unaweka na kitanda, wewe ni daktari wa kupima BP. Alichoniambia nikitengeneze tu kisitokee kama kilivyokuwa, lakini akaniambia kwamba mchungaji, manabii wanatutaka, unapokwenda kuwaona wanakutaka. Ninyi watu wazima mmeshanielewa, tuko kwenye ulimwengu mbaya sana. Usimwamini kila anayeitwa mtumishi wa Mungu. Wengine wako kwenye biashara, wengine wameharibu watoto wetu. Mzee mmoja wa kanisa Morogoro, wewe unamfahamu, Mshana, si unakumbuka issue ya mtoto wake, binti yake alichukuliwa na manabii, akawa anatembea nao manabii wako kwenye timu eti ya kwenda wanahubiri huko. Si alirudi na mimba na anatembea na nabii. Sasa nashukuru nimezungumza hii Kikolela naifahamu, na mama Kikolela naifahamu yote. Nawapa neno la kweli la Yesu la kusaidia kanisa litembee na Yesu. Samehe, upone. Utaponyesha na familia yako, utaponyesha na watoto wako. Twende kipengele cha pili. Kwenye ardhi nitazungumza kifupi tu. Ardhi kurudishwa kwa wamiliki asilia. Mambo hayo yalikuwa yanakwenda pamoja. Ardhi kurudishwa kwa wamiliki asilia. Ili tupate hiyo picha, turudi Walawi tusome kidogo, halafu nielezeni malize na kumaliza. Walawi 25 ile ile. Ukiweza, kama una nafasi, watafutie na ardhi, uachie ardhi watoto wako. Utakuwa umewachia urithi mkubwa sana. Niwaambie kidogo. Hapa Inalawani stendi inaenda hapo sasa. Nikatapila limeshafika pale, limekwaruza kwaruza. Sasa hivi watu wanakanyagana pale kutafuta viwanja. Na matapeli wanaingia hapo, yani wako tayari.
Wanunue kiwanja kwa mgongo wa mtu mwingine, anataka ardhi wapi? Hapa tu. Yaani nawaambia sasa, wala sio Nzega, hapa. Hapa ina ramani hapa, kilomita chache ardhi. Ardhi ni utajiri wa dunia. Mwekezaji yoyote anayetoka nje, ukitaka umlete Tanzania, atakuuliza una kipande cha ardhi. Sasa watu wetu wengine anabaki tu na hiyo ya kuchoma chips peke yake. Toka kidogo, nenda hata nje kidogo, kapata hata kaeka kamoja, alafu rudi kuchoma chipsi. Masomo haya ambayo huwa nayafundisha yanamchukua mtu kiroho mpaka na kijamii, yanaweza kukusaidia maisha yako yakakaa sawa sawa. Maana pia hata ufahamu huwa inafika mahali ufahamu unakuwa kama umeibiwa vile, tunabaki tunapiga makitaini pale. Unaondokaje kwenye hali ulionayo? Anza kuwaza tofauti na ulivyozoea kuwaza. Punga mkono kanisa. Kwa hiyo Waisraeli wakaambiwa mtarejea, mtarejeza. Kwa hiyo ardhi iliyokuwa sasa imechukuliwa, nimalizie, iliyokuwa imechukuliwa na wenye uwezo, maana ndio uchumi wenyewe, wale maskini walirudishiwa ardhi ili maisha ya kijamii yaende vizuri. Na Yesu kwa nini ametoa huo mfano wa ardhi kurejeshwa? Anataka kuzungumza juu ya uwakili tulio nao katika mali ambazo Mungu ametupa za aina mbalimbali. Sisi ni mawakili. Anasema hivi, fedha na dhahabu ni mali yangu. Na ndio maana wale wanaokuwa na moyo wa kutunza rasilimali, utajiri wa Bwana, wanafanyika baraka sana, kwa sababu ili Mungu awabariki watu wake huwa anawekeza kwa watu wake humo humo ili awabariki watu wake. Anaweza kawekeza kwako, anaweza kuwekeza kwa yule, lakini kuwekeza kwako au kwangu, anataka awabariki watu wake tunaoishi karibu nao. Tusome tumalizie hii habari ya Yesu katika Mathayo 25. Namalizia na hiyo kuhusu uwakili ili tupate kuelewa vizuri kile ambacho nakwenda kuhitimisha nacho. Uwakili. Kimsingi sisi ni mawakili. Tunaangalia mali zetu, tunaangalia mali ambazo Mungu ametupa kwa ajili yetu na kwa ajili ya watu wengine. Mathayo 25, tusome hapo. Habari moja inajulikana sana, lakini inaleta picha nzuri sana. Mstari tunaanza na wa 14. Mathayo 25:14. Tumefika watakatifu? Naomba tusome mpaka wa 27. Nataka kuwapa hiyo kama mfano wa uwakili wa mali ambazo Bwana ametupa. Na hiyo ndio aliwapa wana wa Israeli. Ndio maana alikuwa ikiingia kwenye mikono ya wachache anaita mwaka wa Jubilee, anaitoa kwenye mikono ya wachache anawarudishia na watu wa kawaida, kwa sababu uchumi katika jamii uweze kuendelea kama mawakili, kama watu walioazima. Inasema hivi, na huyu ndio Yesu anazungumza, anasema hivi, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, mmoja talanta 2, mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, alafu akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo. Unaona? Akafanya nini? Biashara nazo, maana yake akazizalisha. Akachuma faida talanta nyingine 5, zikawa 10. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao.
Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizozipata faida. Safi sana. 21. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. 22. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitaweka juu ya mengi, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. 24. Akaja na yule aliyepokea talanta ngapi? 1. Akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Mtumwa huyu wa ajabu sana. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama unayo iliyo ya kwako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na ulegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. 27, tunamalizia hapo. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu, anasema yangu, kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Matokeo yake tuyaache kuyasoma. Nini nataka kusema? Kwamba ardhi iliyorejeshwa kwa Waisraeli ilikuwa ni uwakili waliopewa wa kutunza mali ya Mungu. Na sisi katika Agano Jipya tumefanywa kuwa mawakili, watunzaji wa mali ya Bwana. Hiyo ndio maana yake. Na kwa maana hiyo, ili kanisa liweze kuendelea, ufalme tuliouombea uweze kuendelea, wanahitajika mawakili wa mali ya Bwana watakaotunza mali ya Bwana na kuitumia kwa ajili ya ustawi wa watu wake Mungu. Baada ya kusema hayo, nataka kuweka summary ya somo langu kwa kusema ile madeni kufutwa na ardhi kurudishwa kwa wamiliki wa asili ilikuwa ni mpango kwanza wa Yesu kutufundisha juu ya msamaha, juu ya kuachilia, na ya kwamba yeye alituachilia. Lakini vile vile inapokuja kwenye swala la kurudishwa kwa wamiliki asilia wa ardhi, Mungu alikuwa anamaanisha ya kwamba watoto wake watakuwa mawakili wa mali yake ili iweze kuwasaidia watu wote katika jamii, badala ya mtu mmoja kuimiliki na kuwafanya watu wengine waendelee kuwa na dhiki. Ndio maana aliruhusu watu wengine waweze kurudisha mali ili kusudi na wengine waweze kupata mali. Mungu wa mbinguni atubariki kwa maneno haya.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana,
Najua Bwana
Hebu tuinue mikono yetu. Bwana atatengeneza njia, Bwana atatengeneza njia.
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili
Endelea kuimba. Unalo jambo moyoni mwako, ni siri yako na Mungu, lakini unasema nataka niende madhabahuni nipokee maombi. Wakati tunaendelea hapa kuimba, anza kutembea. Siri yako na Mungu wako, lakini unalo jambo, kuna mahali unataka ufike na Mungu wako. Utatembea, utakuja hapa. Twende.
Anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua, najua,
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
njia kwa ajili yangu. Najua Bwana
Najua Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza,
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
anatengeneza njia kwa ajili yangu. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana
Anatengeneza njia,
anatengeneza
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana
Anatengeneza njia
njia kwa ajili yangu. Najua, najua,
Najua Bwana anatengeneza njia,
Leo tutafanya tofauti. Sitaanza kuomba. Nataka nikuache wewe uombe kwanza. Wewe mwenyewe kwanza. Ongea na Yesu kile unachotaka kumwambia. Kama kuna mahali pa kurekebisha, rekebisha. Mwambie Yesu, mimi nimekuja hapa, cha kwanza nataka nirekebishe maisha yangu. Nataka unisamehe, nataka unitakase. Kuna mahali fulani unatamani kupataja kwa Yesu. Hapa ndio mahali pake sasa. Umekuja kwake, mwambie sasa wewe mwenyewe kwanza. Kabla hatujaombea mahitaji, shughulika mwenyewe kwanza. Kila mmoja aombe kimoyo moyo hapa. Zungumza na Yesu, mwambie unachotaka. Kama unaanza kwa kutengeneza, mwambie nakuja kutengeneza kwanza. Mwambie. Mweleze. Mwambie yote kabisa. Yale ambayo huwezi kumwambia mwanadamu, mwambie Yesu. Alitangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, ambamo ndani yake kuna msamaha, ndani yake kuna kuachiliwa. Hata kama umefungwa namna gani, kuna kuachiliwa, kuna kuwekwa huru. Kama kuna mahali fulani pa kurekebisha, rekebisha. Mwaka wa Bwana uliokubaliwa, nimeona utakuwa na matokeo chanya makubwa sana kwa watu wengi ambao wamenielewa. Kuna vitu vinakwenda kufunguka vingi sana ambavyo muda mrefu umevitamani, vinakwenda kuachiliwa, vinakwenda kufunguliwa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumwambia Yesu wewe mwenyewe, zungumza naye, sema naye. Baada ya hapo sasa, inua mikono juu, Na mimi ninaomba na watumishi wa Mungu huko nyuma wameelekeza mikono kwako. Baba, katika jina la Yesu, kuja mbele zako sasa kwa ajili ya mtoto wako huyu, mwanamke huyu, binti huyu, baba huyu, kijana huyu, hata watoto hao, kila mmoja kwa hitaji lake na haja ya moyo wake. Tumeimba ya kwamba wewe unafungua njia hata mahali ambapo hakuna njia. Baba, huu ni mwaka wako uliokubalika. Mwangalie sasa mtoto wako, angalia mahitaji yake, angalia dhiki yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sawa sawa na hitaji lake, sawa sawa na hitaji lake, sawa sawa na kiu yake, sawa sawa na shauku yake. Kama ni uzima, kama ni uponyaji, naachilia nguvu ya uponyaji, naachilia nguvu ya uponyaji kwa shida za magonjwa. Kama ni vifungo, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, vifungo viachie, vifungo viachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea haja ya moyo wako ya aina yoyote ile, pokea. Bwana akutendee muujiza, Bwana akutendee muujiza sawa sawa na haja ya moyo wako, kwenye kazi yako, kwenye masomo yako, kwenye biashara yako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwa wazazi wako, eneo lolote lile ulilolitaja mbele za Yesu, Bwana akutendee muujiza kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea haja ya moyo wako, pokea haja ya moyo wako, pokea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako, pokea. Bwana akutendee sawa sawa na haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Na kama yule adui